Ndugu zangu, pengine kwa mtu ambaye habagui na mtu ambaye anataka kufaidika, somo la leo la Injili ni somo tunaloweza kusema kwamba lilitugusa kwa njia ya kipekee sana. Na kwa majuma kama mawili hivi yaliyopita, juma la 12 na la 13, tuliweza kusikia Yesu alipokuwa pamoja na wanafunzi wake kwenye mashua, naye alikuwa amelala, na kukatokea dhoruba na mawimbi kule baharini, hivi kwamba chombo kikahangaishwa sana kwa yale mawimbi na pepo zilizovuma, na maji yakaanza kuingia katika chombo. Bali Yesu alikuwa ametulia, bado amelala. Yesu hakuona hatari yoyote, lakini wanafunzi waliona hatari na kifo kikibisha, ndipo walimwamsha Yesu na kumwambia kwamba wanaangamia. Na Yesu alizungumzia imani. Mbona mnaogopa? Hamna imani bado. Hawakutambua yule aliyekuwa naye chomboni ana uwezo wa kufanya nini, licha ya mambo mengi ambayo walikuwa wameshuhudia Yesu akitenda: kutoa pepo wachafu, kuponya magonjwa na maradhi ya kila aina, pengine hata kufufua wafu, na jinsi alivyofundisha kwa amri, sio kama Mafarisayo na waandishi walivyofundisha. Baada ya kuona kwamba wanasuluhishwa na yale mambo wanayoyapitia, wao walijaa kiwewe, na hivi hofu ikawapata na uoga, wakaona ya kwamba wanaangamia. Lakini Yesu alituliza dhoruba, mawimbi na pepo zilizovuma mle baharini, onyesha kwamba hata sisi maishani mwetu tunapokumbana na dhoruba na mawimbi na pepo, kuna yule tunayepaswa kumwita kama vile ambavyo hawa wanafunzi walimuita Yesu na kumwambia wanaangamia. Majukumu ya shetani duniani humu ni kuharibu, kuchinja na kuua. Na hivyo hizi pepo, mawimbi yanasimamia yale maovu ambayo shetani anatenda maishani mwetu, yeye asiyetaka imani yetu kuimarika, tusije tukashirikishwa maisha ya uzima wa milele. Lakini kile ambacho kinapaswa kutupa matumaini na motisha zaidi ni maneno ya Yesu ya kwamba nitakuwa nanyi mpaka mwisho wa dahari. Kinachohitajika ni kama kile alichomwambia Yairo watu walipotoka kwake wakakutana akiwa pamoja na Yesu, na wale watu wakamwambia.
Hivyo ni kwako na kwangu tuimarishane tunapopeana moyo na matumaini na kuweza kuwa na imani ya kwamba hata kutokee mambo ya namna gani, kuna yule aliye na suluhisho, kwa sababu yeye ndiye aliye na neno la mwisho. Changamoto tunazozipitia tuliweza kusikia Jumapili, nani anaweza kutatua changamoto hizo? Na ndio kila wakati tunapaswa kusikia hiyo sauti ya Yesu ikituambia, jipe moyo, amini tu. Na ndio katika utangulizi tulipoanza kuabudu, pengine swali ambalo tunajiuliza ni Wakristo wangapi ambao wanafika katika nyumba hii kila Jumapili? Wangapi? Tuko wengi, si ndio? Tuko wengi, lakini wangapi wanaoona nafasi kama hii ni nafasi muhimu ya kujitenga? Nani tunakuja kukutana naye? Ulikuja kukutana na nani? Huyu aliye mbele yetu tunamwona ni nani? Na hakika kama Wakatoliki tungejua thamana ya Yesu aliye mbele yetu, hatungesukumiwa kurudi hapa na kuja kumwabudu Yesu Kristo. Sidhani kama kuna parokia nyingine hapa ambazo katika kanisa moja kuna adhimisho la misa tano kwa siku ya Jumapili. Lakini tunaporudi kuabudu, tunaweza tukahesabu ni wangapi ambao wanathamini hicho tunachorudi kufanya. Ndugu zangu, tunaambiwa yale mambo ambayo yanatuchota na kuona ya kwamba ni ya muhimu, kuna siku itakapowadia hayo mambo yote yatasimama na hakuna mtu atakayetenda siku yako na yangu itakaposimamishwa kuwepo katika hii dunia. Na ndio saa zingine pengine sisi tunaweza tukasema ni kama hawa watu wa Nazareti. Nimemsikia mhubiri wa Evangelical na mhubiri wa Pentecostal churches, na niliyowasikia wakisema kwamba ni katika kanisa Katoliki kuliko na miujiza mingi inayotendeka kuliko kuunganisha madhehebu ya Evangelical na Pentecostal churches pamoja. Na nikakaa kujiuliza kama huyo ni mwevangeliko Mpentekoste anayesema kwamba miujiza inayotendeka hapa ni mingi sana, kwa sababu muujiza wa kwanza ni kumuita, kumshusha Yesu Kristo aliyepaa kwenda mbinguni na kushuka katika misa zinazoadhimishwa kila wakati tunapofika wakati wa consecration. Epiklesis ni kusema nini? Roho Mtakatifu anayebadilisha huo mkate na divai kuwa mwili na damu ya Yesu Kristo. Ni muujiza upi mwingine ambao wewe na mimi tunatarajia kutendewa maishani mwetu tunapoendelea